Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wamehimiza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na ZRA kuendelea kutoa elimu ya ulipaji kodi kwa hiari ili wananchi walipe kodi na serikali iweze kukusanya mapato kwa kiwango kikubwa kwa maslahi ya taifa. Ushauri huo umetolewa na wajumbe hao wa Kamati ya Bajeti pamoja na Kamati ya Biashara, Kilimo na Utalii za Baraza la Wawakilishi wakati walipokuwa katika mafunzo yanayohusu kodi yaliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa baraza hilo huko Chukwani nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Wamesema wananchi wengi wanahitaji elimu ya ulipaji kodi, ambapo ni wajibu kwa maofisa wa mamlaka hizo kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi na kila mdau kufahamu umuhimu wa ulipaji kodi.
Kuendelea kuhamasisha ulipaji wa kodi. Lakini tunawapongeza kwa hasa ile mifumo ambayo mmeianzisha kwa upande wa ZRA lakini na upande wa ZRB, ambayo mifumo hii inaweza kuwatolea usumbufu walipa kodi.
Kuweza kuongeza ile voluntary compliance kwa walipa kodi ili tuweze kuinua mapato yetu.
Elimu ikipatikanwa kwa wananchi kwa ujumla, basi urahisi wa kukusanyaji kodi basi ndio unapatikana.
Kwa upande wake, Naibu Kamishna TRA Saleh Haji Pandu pamoja na watoa mada katika mafunzo hayo wamesema TRA na ZRA zimeweka utaratibu mzuri wa kuyafikia makundi mbalimbali, ambapo mafanikio ya juhudi hizo yameanza kuonekana na kuwepo mifumo mizuri iliyoelekea kuongezeka kwa walipaji.
Na taasisi zetu mbili za kodi ikiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa upande wa Zanzibar TRA na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ambayo ni ZRA.
Jitihada mbalimbali ambazo TRA imezichukua ili kuongeza mapato. Kwa cha kwanza ni elimu ya kodi, kufanya tafiti mbalimbali ili kuibua vyanzo vipya vya mapato, maboresho ya mifumo ya ukusanyaji kodi. Mwenyekiti, sasa hivi kuna mfumo ambao tunaendelea kufanyia kazi unaitwa mfumo wa IDRAS.
Kwa sababu trend ya ukusanyaji wa mapato kwa miezi 9 always tumesurpass, tumeweza kufika 100 plus. Tunatarajia na hii miezi iliyobakia hapa nayo tutakwenda kwenye 100 plus. Kwa hiyo tutaweza